Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments niambie unanifuatilia kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike hii video, maana ukilike utakuwa umenisupport sana. Na niseme asante kwa wewe ambaye tayari umeshailike video hii. So mambo yanabadilika kwa spidi sana. Juzi hapa, kwa wale ambao wanafuatilia story ya Albert Ojwang, mwalimu, babake alipokuja Nairobi alikuwa na focus sana kwenye haki. Jamani, wachukuliwe hatua watu ambao walihusika kwenye mauaji ya mwanangu. Natamani kujua mwanangu alifanya makosa gani. Alizungumza mambo mengi kiukweli na watu waliguswa. Na wakati alisema alikuja na title deed, yeye alikuwa anajua kama ni kupeana hiyo kijana aachiliwe kidogo. Alikuwa tayari kabisa, alikuwa amejiandaa vilivyo. Akasukuma akasukuma, akafanya interviews moja mbili tatu, akaulizia DIG Lagat, wako wapi? Kwa nini hawakamatwi? Kwa nini? Yani Wakenya wakamuelewa. And nakumbuka Eric Omondi ana mpaka anajitokeza, watu wanafanya harambee kidogo, watu wanatuma kidogo kidogo, mpaka limit ikafika haraka kabisa. Yani Wakenya walijitolea kwa sababu story yake ilikuwa inagusa watu wengi, and akatolewa kiasi cha fedha ambacho naweza nikasema kitamsukuma kwa muda fulani, hata sio mazishi peke yake, ni kiasi cha fedha ambayo itamsukuma vizuri sana huu mzee. But again vitu vikabadilika, so akaenda nyumbani, viongozi mbalimbali wakamtembelea, akiwemo governor wa Homa Bay, Gladys Wanga. But again kitu ambacho kilishtua watu wengi ni baada ya baba Albert sasa kusema jamani, mimi nashukuru Rais Ruto. Nashukuru Rais Ruto. Unajua hiyo button ambayo aligusa, hiyo button watu hawawezi wakamwacha salama. Yeah, hiyo button, sikiliza kitu ambacho alizungumza. I think hapa ndo shida imeanzia.
Kumshukuru Mungu kwanza. Nimetoka Nairobi siku ya jana na nimeleta ujumbe wa msiba hapa nyumbani. Sababu tangia nitoke hapa niende Nairobi, niliondoka hapa ikiwa nimemfuata Albert akiwa ni mgonjwa, akiwa ameshikwa na polisi. Lakini habari nilizopata huko ni jana ndio nimeleta habari kwa watu wa Kakothi na Kokwanyo kwa ujumla kwamba Albert ameaga dunia. Kwa hivyo ni wakati wa maombolezo, na napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, kwa sababu wakati huu kutoka hapa na kuendelea mbele ni Mungu tu tunategemea atusaidie. Ni Mungu tu tunamtegemea. Kwa mengine mengi ambayo yako, kama si Mungu hatutaweza. Kwa hivyo nimekuja kwa sababu ya kuleta ujumbe wa kifo na bado tunalia. Nafikiri ni hayo niko nayo. Kama nilivyosema hapo awali, nilivyotangulia kusema ya kwamba namshukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huo kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo.
Thank you. Gi jakom be nogone simu, mano be kaka jakom nogone simu.
Naam. Mzee Raila Amolo Odinga ambaye pia ni mzee wetu alichukua fursa ya kunipigia simu akiwa nje ya nchi na tukazungumza na yeye, akanipa pole yake. Pia Mama Gladys Wanga pia amekuja nyumbani na tokea hapo nyuma amekuwa akiniuliza wakati kwa wakati vile ninavyoendelea huko Nairobi, maanake Nairobi si nyumbani. Tumekuwa tukiwasiliana. Pia siwezi kumsahau Daktari Eve Obara ambaye pia amesimama kando yangu na anaendelea kuuliza kama kuna jambo lolote tunaweza kusaidiana kama wanadamu. Kwa hivyo nasema asanteni. Swala la kuhusiana na msiba huu ni mkubwa Msiba ni kubwa, na sisi kama boma hili mnavyoliona hatuwezi kumudu kuwagharamikia gharama ya msiba huu. Kwa hivyo bado tumesimama kama familia kuomba yeyote ambaye ataguswa kuona kusimama nasi katika familia. Kuna nambari ya paybill ambayo iko hapa, na pia ambaye hatapenda kupitia kwa njia hiyo ya paybill pia anaruhusiwa kupitia kwa msemaji wa familia, ili kwamba tukajumuike kusaidia kusindikiza mwili wa Albert kufika mahali pake pa kupumzika.
So kama kawaida wa Kenya, huyu baba unamwambiaje Ruto asante wakati mwanao amefariki? Ndo kauli ambayo inatoka kwa Wakenya wengi ambao mara ya kwanza walikuwa wameguswa na story hii. Umeelewa? Unamshukuru vipi kwanza William? Unajua ukimshukuru William hivyo automatic, yani wewe unakuwa adui wa watu. Yani unamshukuru vipi kwanza? Eh? Sawa. Ikatokea story kwamba amepewa 2 million. Unajua sasa Wakenya nao wanajua Ruto ni nani. Yani ni mtu ambaye anaweza akatumia hela ili mambo yaende vizuri, ili mambo yaende vizuri. Lakini sasa kuangalia ni mambo gani unataka yaende vizuri, bado yamekwama, watu hawajachukuliwa hatua. OCS Talam bado hakuna kitu ambacho kimefanyika. Mukhwana hakuna kitu ambacho kimefanyika. DIG Lagat, not that wamefukuzwa kazi, hakuna kitu ambacho kimefanyika. Yaani wewe una support, unamwambiaje kwanza asanti? Eh? Yaani hatua haijachukuliwa. Haki mtoto wako hajapata. Wewe sasa umepewa milioni 2, unaanza kusema oh nani. So Wakenya wakakasirika. And Wakenya wakawa ah, hapana. No, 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 no. Huyu mzee ametuchezea bwana. There is no way sisi tunamsaidia kusukuma alafu yeye ghafla tu anajitoa kwenye reli bwana. Kwa nini sasa anajitoa kwenye reli? Wajua Wakenya walikuwa wana expect watu tunasukuma hii story ya Albert mpaka mwisho. Hakuna cha kusema asanti, hakuna cha kusema. In fact kuna Wakenya wanaamini hakutakiwa kuchukua hata hiyo 2 million kwa sababu watu tayari walikuwa washamchangia. Yaani yeye kama angesema tu jamani, mimi naomba mnisaidie. Hata ile ile nyumba ambayo inajengwa pale Homa Bay, nyumba ya Baba Albert. Of course ni nyumba nzuri ya mawe kabisa. Watu wanaamini tungekujengea hata hiyo nyumba. Ungeachana na hawa watu guilty wamalize kabisa. Yaani wewe kila siku unataka kuwa unalia tu. Haki, haki, chukuliwe hatua na nini, achukuliwe hatua na nini na nini na nini na vitu kama hivyo. Sasa wewe kusema tunashukuru. Sasa wewe unashukuru nini hapo? Umeelewa? So Wakenya wana feel amewa betray. Unajua ni the same thing tu ambayo ilifanyika upande wa ODM. Tunalia, tunasukuma, mbona tunahangaishwa, mbona tumekuwepo pamoja, yani tumekuwa pamoja tunasukuma hizi stories za stop police brutality, sijui IEBC itengenezwe upya, sijui political parties ziheshimiwe, opposition sijui ifanyiwe nini, watu ghafla baba ashaingia kwenye broad based. Baba ashaingia kwenye serikali sasa inaitwa broad based. Kidogo kidogo sasa nafasi zinapeanwa. Kidogo kidogo sasa wana support serikali fully. Unaona watu wakaanza kumchukia tu hivyo Raila moja kwa moja tu, hatumpendi sasa baba. Huo baba sasa hatutaki kumsikiliza. Ndio the same same thing ambayo inafanyika hapa kwa Baba Albert. So wewe kwa upande wako kama mwananchi ambaye amekuwa akifuatilia story hii ya Albert, move ambayo amechukua Baba Albert, wewe kwa upande wako unaizungumziaje? Baba Albert ameshukuru William Samoei Ruto, kitu ambacho hakijakaa sawa na Wakenya ambao walikuwa wanamsikiliza, wanamuelewa, wamemchangia mpaka watu wanasema mimi nirudishie hela zangu, kama basi unataka kukaa na Ruto au kusifia Ruto, mimi nirudishie hela zangu. Of course kuna team A na team B. Team A wana support kitu ambacho kimefanyika. Team B ndo sasa Gen Z, ndo sasa wale ambao you know when it comes to masuala ya Ruto hawapo. So team A wanaamini huu ni mtu mzima. Number 2, mwanaye amefariki. Number 3, wanaelewa Kenya kupata haki sio rahisi. But number 4, wanaamini kwamba hela ni muhimu. Chukua hela, wachana na mambo mengi. Umenipata eh? Mwanao kashafariki. Yaani haki hata ikitolewa haitakusaidia. Cha tatu, kuna hela, chukua. Si ulikuwa maskini miaka 20 unafanya kazi kwari nani Mombasa na hujai kufanikiwa, hujaijenga. Chukua hela, wachana na mambo mengi, maisha iendelee. Hiyo ilishafanyika, ilishafanyika. Hiyo ni team A sasa. Pesa ni muhimu. Sasa team B ndo tunakujia. Team B naamini hawa watu wa zamani wanakuwaga na shida sana.
Wameona vitu vingi toka mwaka 1990 na ngapi huko, vita vita hizo za nyuma, mimi sitaki kuzungumzia, sikuwepo. Mimi naanza kuzungumzia mwaka 2027, I mean mwaka 2007 ndo nilishuhudia. Yaani watu walipigana, watu walitumika, waliingia street, but at the end of the day hakuna kitu ambacho kilifanyika. Sio kama mtu ananielewa sehemu. Hawa wazazi wetu wakanyamaza. Tukakuja sijui 20, ilikuwa 2013. Watu wakapigana, watu wakapigana, ikapita hiyo. 2027, 2017 watu wakapiga, ikapita hiyo. 2022 ikapita hiyo. So wanaamini hawa, hii generation ya nyuma wametufail kwa muda mrefu sana, kwa sababu vitu vinafanyika, wananyamaza, wanaponyamaza wanawapa go ahead hawa viongozi kuendelea kufanya hivi vitu ambavyo wanafanya, sio wizi, sio mauaji, sio nini, sio nini, afu wao wanakuja tu kukubali, wanatumika hivyo, umeelewa? Wanaamini pia team B kwamba the more watu wanaendelea kunyamaza, the more watu wanaanza kusukuma swala la haki, swala la justice, sijui swala la nini, the more hawa watu wataendelea kufanya hivi vitu. So sometimes inabidi tusukume mpaka mwisho swala likitokea, na serikali inatakiwa kuhisi kwamba hey, ai, kumbe hii hapa iliwagusa hapa na haifai kujirudia tena, you understand? And wanaamini matanga, mazishi, nini, hiyo ni ya Baba Albert, lakini haki tunaweza tukasukuma mpaka na watu wengine siku za usoni wakapata hiyo the same same haki, you understand? Or tujaribu kuavoid vitu kama hivyo, kwa sababu the more zinaendelea, the more zinaendelea kuchafua taifa, the more hawa watu wanaendelea kuona ah, kumbe ni kitu ambacho kinaweza kikafanyika, hawafai. You know, let me tell you one thing, there is nothing we can do, yes. Eti hakuna sehemu tunaweza tukaenda moja kwa moja leo hii tushafika, ewe tunataka kujua what happened, tukaambiwa ah. Now the only way tunaweza tukasurvive hapa ni kama tutaendelea kusukuma. Tukisukuma vizuri vizuri kabisa, yani tumeisukuma hiyo swala la Albert, itafika point hata wao wenyewe watasema kweli mtu hafai kufanya. Unajua kama sasa hivi kuna maafisa wa polisi ambao wakipigiwa simu na mkubwa aende ukafanya hivi, mkubwa uko sure? Mimi sitaki shida na mtu yeyote. Umeelewa? Sasa people are like we wacha bebe msa, mimi sipo hapo. Same tu makanjo hapa town wanafanyaga vitu vya ajabu ajabu sana. Sasa hivi wanajua mtu kama hajafanya makosa usimwekelee, usifanye vitu vya ajabu, usianze kumpiga piga. So at the end of the day team B naamini lazima isukumwe, haifai kukaa tu hivyo, mtazamaji wangu. So watu wameshambulia sana, watu wamemshambulia sana Baba Albert, na watu wanaamini hangeshukuru. Sawa, angetumiwa hela lakini achukue, but hangeshukuru. Yani unashukuru nini? Unashukuru kwa nini huyu mtu hafai? Mtu anafaa kwenda nyumbani. Sisi tunazungumzia aende nyumbani, wewe unazungumzia kumshukuru. Unamshukuru vipi? But again, kuna watu wanazungumzia ukubwa wa rais, but again hiyo nafasi, there is somebody ashai kusema, ni nani? Kuna mtu ashai kusema watu wanaogopa sana nafasi ya president. Sifuna ama nani, kama sijakosea, Sifuna nadhani alisema ukisikia tu president anakuita, ukisikia tu president amekupigia simu, ina nguvu fulani. Yaani mpaka we mwenyewe akikupigia unaona kama kweli kweli, yani inabidi nikubaliane na inabidi nikubali. Imagine kama ana uwezo wa kuconvince hao viongozi wengi ambao wengine hata amewapiga matia gas, amewapiga marisasi na wanakubali, wanaingia box. Sasa you can imagine mtu wa kawaida tu maskini ambaye anaona president, anaona maisha imebadilika, atafanya nini sasa? So tunaambiwa pia umaskini pia ni shida kidogo. Unaweza ukawa bwana, kama ungekuwa tajiri fulani tu ambaye anajielewa alafu umefanyiwa hivi, ungekubali hela haraka, yani wewe ungekuwa unataka kuona hatua imechukuliwa. You can imagine jamaa amekataa pesa za Ruto na anasema sitaki hizo pesa ambazo mnataka kunipea. Unajua angekuwa bingwa huyo jamaa. Angekuwa bingwa sana, lakini being that nafasi ya president pia inashtua, you know, amekuja hapo anasema tunakupa milioni 2, tunakupa Sakaja pia ndo huyo anataka kumpa sijui mke wake Albert sijui nani huyo kazi kwenye county. Of course huyo mke wa Albert naye naelewa wale sasa ndo tunatakiwa kufocus nao, kina baba kina mama wale, si ndio? Si nyie mnaelewa kitu ambacho nazungumza. Mama kama atatoka ni msichana mdogo kama atapata kazi kwenye county of course, wewe unaelewa kitu ambacho nazungumzia, sitaki kuingilia ndani sana. Mambo yatakuwa ndo hivyo. So kuna reactions kadha wa kadha ya Wakenya wakishambulia baba Albert, wakihisi kwamba baba Albert amewafail big time. Wao walikuwa wanatarajia kama ni kusukuma watu waendelee kusukuma, but again ndo hivyo, Kenya yetu ndo hivyo. Kwani how many times we are talking about people ambao kwa namna moja au nyingine walikosewa na serikali, but again vitu vinakuja kubadilika ghafla tu, unakuta serikali ikiingilia kati, hela kidogo, moja mbili tatu, wanakuwa wako comfortable tu, maisha inaendelea. How many times? Si ni mara nyingi sana tumeona vitu kama hivyo vikifanyika, and serikali badala ifocus na kupata suluhisho, wana focus kwa kutuliza mtu ambaye amekosewa, ambayo mimi kwa upande wangu waga naichukulia kama njia ya kuchezea watu. There is no way mauaji kama hayo yanaweza yakafanyika au yakatokea, then tunayachukulia kawaida tu, watu hawachukuliwi hatua. The other day mlikuwa mnasikiliza anaitwa Osiesta Alam, si simu yake wanayo wale IPOA, and IPOA sijui wamekuwa wakiitisha pesa sijui kutoka kwa wananchi na nini. Yani hata hizi bodies zenyewe tu zinashangaza sometimes. Yani zinakushangaza kwa sababu unakuta sasa IPOA yenyewe ambayo inafaa kufanya uchunguzi ndio inatumia simu ya mshukiwa kuomba msaada ama sio mambo mengine ni ajabu sana, mtazamaji wangu. So mimi nataka nikomee hapa, nikupe reactions za watu tofauti tofauti. I think nilimuona Nuru Okanga and I was like, hey, Nuru, Nuru, Nuru umekasirika sana bwana. Hebu msikilize hapa Nuru ndo tufunge hii video.
Na mimi nataka niseme kwa mzazi wa Albert, mimi sijaona mzazi mjinga, mzazi takataka, mzazi ng'ombe kama huyu mzazi wa Albert. Wakenya wamesimama na huyu mzazi wa Albert wakachanga 10 million. Hakuongea kitu yoyote. Ile kitu huyu mzazi aliongea, alisema ya kwamba ati sasa hata mkinichangia pesa mtoto wangu atafufuka. Nimepata 10 million, mtoto atafufuka. Ati Ruto kumpigia simu, anakuja kwa media kushukuru Ruto, kusema ati mimi nashukuru Ruto kuchukua huyu mtoto kuwa yake, ati amenitumia 2 million. Huyu mzazi ni mjinga kiwango gani? Mimi sijaona mzazi anafurahia kifo ya mtoto wake. Ni kama Albert amekufa, huyu mzazi afanye na yeye biashara. Na mimi kama Nuru Okanga, wazazi kama hawa ndio inafaa ukimaliza hiyo matanga ukikrosi. Nimesikia Sakaja akisema ati bibi Albert wamemwandika kazi hapa kwa kaunti. Albert amekuwa amesoma, walimu wameandikwa. Albert alikuwa anafanya UT, hakuna mtu alikuwa anashughulika na yeye. Kama serikali kweli ilikuwa inatambua Albert, kwa nini aingemwandika kazi akiwa hai? Ati sasa amekufa, bibi yake Sakaja amechukua ameweka kazi kule kule Homa Bay, ati amenunua rental yenye huyo mzazi atakuwa anapata pesa kila mwisho mwezi. Yaani Kenya unakufa ndio wazazi wako wafaidike. Nataka niambie huyo mzazi, mimi kama Nuru Okanga, na niko na uchungu kwa sababu kama inji itakosa huyo kijana ndio pengine angekuwa president kulingana na masomo yake, ama ndiye angekuwa governor wa huko, ama senator, ama MP. Lakini kama mzazi anaweza tokea kuongea kitu kama hiyo juu ya 2 million, you are stupid. Wewe ni mzazi mkumbafu. Na mimi naomba wakati utaenda kuvuka barabara kusanya hizo rental pesa, pigwa na gari ukufe. Wewe hauna maana katika nchi yetu ya Kenya. Unafurahia kifo ya mtoto wako, ati Ruto unamshukuru. Unashukuru Ruto aje na mtoto wako kwa jeneza. Mimi nataka niambie wazazi, kama nyinyi wazazi mnafurahia watoto wenu kupigwa marisasi ili mchangiwe, ambieni watoto wenu wakae kwa manyumba. Mimi naambianga mama yangu, nikikufa awache nikufe. Mambo ya kubembelezana na watu hawachani nayo, kwa sababu hii Kenya si ya watu individual. Hii Kenya ni yetu sisi wote, na hii administrator ndio serikali imekuwa na mauaji 90% bila kudanganyana. Hii serikali sio serikali, hii ni kichinjio. Ruto mwenyewe alikuwa na kampeni akisema ya kwamba hata ruhusu maaskari kupiga watu risasi, hata ruhusu maaskari kuhangaisha wanasiasa. Leo hii maaskari ndio wamekuwa kipaumbele kupiga watu marisasi, ama alikuwa anaongea opposite? Nataka niambie administrator ya Ruto, hata kama mnanichukia, hata kama mnaniongelesha, hata kama mtanikujia, mnikujie, na mimi najua mkinikujia haitakuwa rahisi mimi kutoka. Ni mangumi kupigana hapo, mniua hapo. Nyinyi polisi na raia mmeshatengeneza mpaka kubwa.
Hii pesa mnasanya kwa bar, mnasanya kwa mapuli, I swear inafika wakati hamuonekani na hiyo uniform kwa bar. Mlingojee mshahara yenu, mwache kusumbua wamama kwa bar, mwache kusumbua mama kwa pool, mwache kusumbua vijana. Vijana wanajitafutia, bado mnapiga hao vijana marisasi. Kwani hii administrator ya Ruto, wakati ulikuwa unasimama kwa gari ukisema hautakubali Mkenya yoyote kupigwa risasi na polisi, ni nini inaendelea saa hii? Kijana ambaye alikuwa town anauza maski, anapigwa risasi mbele ya kamera bila huruma. Alafu mnabadilisha, mnataka kubadilisha attention ya Wakenya, attention ya ICC, mnasema ni rubber bullet. Kwa nini rubber bullet hukupiga mguu? Ulikuwa na nia kuua. Hiyo sio rubber bullet. Tunaenda na evidence ya hospitali, wametoa maganda ya risasi. Hiyo ni risasi. Daktari mwenyewe amesema wamefanya operation 2 hours. 2 hours wakatoa risasi. 2 hours. Kwani sisi ni wajinga? Tunafuata ripoti ya daktari ama ripoti ya maloya wakora? Wale wako kwa biashara. Wale maloya wako kwa biashara wanataka pesa. Na nyinyi pia maloya mnafanya kazi mzuri, lakini kuna mahali mnaweza enda Wakenya wawachukie.
Nakwambia Nuru watu wamemsupport sana. Kwa hivyo walivyozungumza watu wanafeel wewe sasa ndo unampiga ukweli. Yaani wewe ndo umeongea ukweli. Wachana na hawa watu ambao wanaogopa ogopa. Sasa wewe ndo umeiweka vizuri sana Nuru Okanga. But maisha ndo hayo. Unajua sasa kama hela ikitokea na mtu kama huyo ameiona, atafanyaje sasa bwana? Atafanyaje? Mimi kitu ambacho nalilia ni haki tu. Kwa nini haijapatikana? Kwa nini watu hawajachukuliwa hatua? Hiyo ndo uoga wangu, kwa sababu sasa ikifanyika tena next time itakuwaje? Hapo ndo nina wasiwasi kubwa sana mtazamaji wangu. Anyway, what we do ni tungojee kitu ambacho kitafanyika. Si wamesema oh, CS oh, amepewa siku ngapi, sio amezuiliwa. Of course hajazuiliwa, but tunasubiri kuona ni kitu kipi kitafanyika. Anyways, wacha ni sign out, tukutane kwenye video ambayo inafuata. By the way, wewe ambaye tumekutana for the first time, a very big shout out popote pale ulipo. Make sure unajiunga na familia hii hapa, ndio itakusaidia kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.